Vile Kenya itaenda mbele, na tuwape nafasi Wakenya watoe maoni bila vitimbi, bila chuki mingi na bila drama na sinema ya bure. Tuwape nafasi Wakenya watoe maoni. Mimi nataka niwaulize wale ambao wako na sarakasi mingi na matusi na kuitana majina, hiyo drama yote na matusi haiwezi kuandika kwa BBI. Ni mnapoteza tu wakati wenu. Toa maoni ya vile unataka Kenya iende mbele, sio fujo, sio hii mambo ingine mingi. Hata wale wanaenda kwa hii mkutano, mara wanapeleka huko matusi, sijui Ruto nini, sijui Sugoi wapi. Hiyo yote haiwezi kuandika kwa BBI report. Mnapoteza wakati yenu. Semeni maneno ambayo itaingia kwa BBI report, majina ya watu, mahali wanaishi, marafiki zao, haiwezi kuandikwa kwa BBI report. Na kama imebidi hawa watu kina Atwoli na wengine wa matusi mingi na akili kidogo watafutiwe taratibu ingine ya matusi huko kando, alafu waendelee na hiyo, ndio BBI iendelee bila hii kipindi mingi na matusi mingi. We can help because it's a democratic nation. Sisi wote kama uko na maoni ni sawa, lakini kwa sababu hii ya BBI tunataka kuwaleta Wakenya pamoja, tunataka kutengeneza vile Kenya itaenda mbele. Hawa watu wa matusi na sarakasi na nini watafutiwe another program hapo kando, waendelee na hiyo, alafu watafurahi, wataendelea na hiyo, alafu Wakenya wengine wapatiwe nafasi ya kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. With a lot of respect, I want to ask all leaders in Kenya that we give opportunity to the citizens of this nation, irrespective of their station in life, to give their views.